Sasa mama, nilisema nakutafutia bwana.
Eh.
Hey, na mama mbona ninaona tu wanaume wote ni warefu.
Hapana.
Lakini wako na pesa. Ni warefu lakini wako na pesa. Warefu lakini wako na pesa. Wamenishinda tu kidogo.
Adoabia. Ni adoabia.
Wako tu na pesa.
Ai. Mrefu.
Sio mrefu sana.
Haijamaanisha kwani what does mom have with height?
Sio mrefu sana. Mimi David, busu mama. Nataka tupimane na David tuangalie. Unaniona mimi na David? Sasa ametushinda kidogo. Ndiyo. Hiyo size unaona aje?
Oh. Ah, hiyo iko sawa
Daktari wewe na Devi. Devi is taller than you.
Devi amenishinda.
kidogo.
Anatoshana sasa na Devi.
Ah, huyo iko sawa.
Hapo ako sawa.
Eh.
Sasa
Eh. Lakini sio Baba Kinuthia, Baba Kinuthia siwezi kubali.
nataka kwanza waamue. Nataka kwanza waamue.
Baba Kinuthia hadi akona alifungua kashule.
Devi.
Eh?
Si kama unaona kama mama bado anapenda mzee hapa. Unaona hii picha kidogo.
Siwezi ona.
Lakini najua wewe huwezi ona. Mama bado roho yake kwa mzee. Mama bado roho yake iko kwa mzee.
Unajua yule mtu mlianzana na yeye. Yule mtu mlianzana na yeye.
Madhe, wacha kusema kitu kama ni mtu ambaye unataka kudanganya kijana wako afurahie.
Hapana.
Sema kitu ambaye inatoka kwa roho yako. Unajua. Wacha kusema kitu unataka kudanganya Devi, Devi afurahie, akisharudi tena ni hivi.
Ati
Unajua mimi naona kama roho yako bado iko ngumu. Mimi nasaidia mtu ambaye ashaamua.
Decision is personal.
Yes, nataka uamue.
Unajua mzungu alisema better the devil you know than the angel that you don't know.
And the same devil that you know will still keep.
So I'm following the devil I know.
Huyo sasa alishakufanyia mambo.
Mam, lakini ametuwestia a lot of time.
Hakukua.
Once the same mzungu alisema once
Mimba ndio hii.
Yes, hakukua.
bitten twice shy.
Shy.
Hiyo si mzungu alisema.
Hakukua.
Ni Mkikuyu.
Madhe. Tafadhali, winja winja nisikie tu. Fungua roho.
Unaona daktari already ako kwa roho, umesikia twinja twinja, wewe twinja twinja hiyo.
Unaona? Sawa.
Sasa daktari, unataka tufanye nini kabisa kabisa?
Mimi nataka ufungue roho yako.
Mwisho mwisho unataka
Huyo bwana yako. Tukuletee bwana. Kesho uko na bwana.
Sijui hiyo roho inaweza toka, sababu nimejaribu na inakataa kutoka.
Na mimi kesho bwana yako vile atakuja, eh?
Daktari, fanya mambo yako.
Devi.
Huyu mgeni
Yes, huyu mgeni vile atakuja, atakuja hivi.
anaitwa nani? Mimi sipendagi mtu anakula sana.
Huyu ni mwenye ako na pesa.
We? Baadhi kuna conditions.
Hata kama ako na pesa, mimi sipendi watu wanakula kula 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 sana.
Aya, sawa, sawa, sawa. Mimi nakutafutia mtu mzuri. Are you ready?
Kama ni mzuri.
Ni mzuri. Uko ready? Madhe, roho isikuwe ngumu sana.
Shiko upate.
Ah, imeanza kufunguka. Umeanza kukubali. Umeanza kupenda. Eh? Imeanza kama sasa madhe, kwani unataka kuangalia jina ama wewe unataka kuangalia mzee mwenye unakaa naye?
Unaweza nidanganya uniletea kama mtu kadogo na mimi sitaki kitu
Mam, daktari atakudanganya
Basi tufanye hivi,
kadogo.
wakati wote.
tufanye hivi, tufanye hivi.
Oh.
Wako hapo watu wanne. Tuko na Kevo, tuko na Joseph, tuko na Calvin.
Huyo anaitwa Joseph. Mimi naona kama Joseph haiwezi kuwa mtu mbaya.
Sasa Joseph ndio nataka.
Jina Joseph.
Kwa Biblia.
Joseph mwana wa Daudi.
Madha amekubali Joseph.
Joseph mwana wa Daudi.
Madha amekubali Joseph.
Mimi afadhali Joseph.
Madha amekubali Joseph.
Ati Kevo, ati sijui aga Brian, aga nani.
Okay.
Hiyo majina, ukisikia hiyo majina, hao ni wakora wanakuja, watakuja kukula mali yangu. Lakini Joseph, sio ni Joseph akidanganya.
Mwana wa Daudi.
Sasa mzee, kutoka leo bwana yako ni Joseph.
Joseph hawezi danganya. Nini?
Yusufu.
Nini?
Sasa wewe unataka usimame.
Joseph.
Sasa madhe, mzee mwenye anakuja anaitwa Joseph.
Okay.
Yes.
Yeah.
Anaitwa Joseph. Huyo ndio mzee wako kutoka leo.
Thank you. Thank you.
Anaitwa Joseph. Sasa nataka umwambie madhe, umwombee madhe kutoka leo.
Afadhali Joseph.
Babangu anaitwa Joseph. Juu wewe pia nimeona roho yako, wewe pia umekubali nayo. Juu nimeona kama ule mzee uko unataka, lakini nimeona kama kwa Joseph wewe pia nimeona kama umefurahia. Bibi yako pia nimeona kama umefurahia. Najua mimi naangalianga tu mtu kwa roho. Vile unaona kama saizi ana smile, amefurahia.
Yeah.
Yes, sasa wewe nataka tu useme kutoka leo babangu anaitwa Joseph. Yes. Ambia tu madhe hivyo mara 7.
Mam, kutoka leo baba yangu anaitwa Joseph. Kutoka leo baba yangu anaitwa Joseph. Kutoka leo baba yangu anaitwa Joseph. Kutoka leo baba yangu anaitwa Joseph.
Nini?
Kutoka leo baba yangu anaitwa Joseph. Kutoka leo baba yangu anaitwa Joseph. Kutoka leo baba yangu anaitwa Joseph.
Amen.
Nani?
Nimeona kama umefurahia Joseph. Sasa Joseph ndio babako.
Hey, Joseph ni mzuri.
Joseph ndio babako.
Wakambo.
Wakambo tena?
But he's not my biological father.
Yes, lakini sasa unajua ukishakubali.
Let that go. We should be happy for mom.
Yes.
Yeah, man.
Ndio sasa mam, sasa saizi wewe na ule mzee nataka kumtoa, nimtoe aende mbali.
Hata mimi, sasa mimi nimejiosha.
It feels
Ah, nimeona.
Ende kabisa.
nice, at least.
Madhe amekubali.
Daktari, asante.
Sasa aende kabisa.
Yes.
Huyo aende sasa.
Naona kama madhe amekubali tena amemwacha. Unajua saa zile bado madhe roho yake ilikuwa ngumu.
Hey.
Yeah.
Yes, roho yake ilikuwa ngumu, lakini vile sasa nimemwona amekubali na huyu Joseph.
Yeah, so daktari,
Yes.
Kuna mambo mengine bado tulikuwa tumebakisha tujamaliza, so sijajua kwa sababu kulingana na time yangu I only have 2 months.
Ndio maana mzee akishaleta hizo mali zenye zimebaki anazileta leo.
Yeah. Na, oh, analeta leo?
Leo.
Mlikuwa ushaongea naye?
Yes, vitu zinakuja leo.
Okay.
Vitu kishakuja leo, vitu zinakuja leo zote.
Sote.
Ikishakuja leo zote, namrudisha penye alikuwa.
Yeah. Wow.
Vile aliwadanganya alikufa, anarudi kwa ule mama.
Tajirika. Aende.
So huyo bibi bado ako present.
Ule ako.
Na ningetaka kumuona huyo
Ah, na vie.
Yes.
bibi.
Niki.
Achana nayo. Mama yake ashapata bwana.
Yeah. But we were so happy for you.
Mama ashapata bwana.
Eh?
Congratulations in advance.
Sasa mzee akishaleta vitu zote namrudisha penye alikuwa.
Yeah.
Akue mbali tena nitafungia. Unajua kwa saizi mzee atafurahia ajue ashajua unarudi.
Yeah, hiyo nilikuwa my biggest worry.
Anajua unarudi.
Biggest worry.
Sasa atafanya juu chini madhe. Sasa akishaleta vitu, unajua saizi bado siwezi muombea madhe mzee aende.
Yeah, because ako na mali yetu.
Bado ako na mali yetu. Sasa akishaleta mali, yeye harakati ambayo ameleta mali ndio
Eh.
Na unaona alikuwa
nampoteza.
Aethie.
mjanja, hata kijana yake Jefferson alienda kafichaga huyo kijana, tujue huyo kijana alienda wapi.
Yes. Unaona vile Joseph vile yeye pia alienda, yeye pia anaenda tu hivyo.
Eh, athie.
Wow.
Yeye pia anaenda tu hivyo.
To God be the
Athie pio.
Yeah.
glory. Amen.
Sasa mzee pia leo akishaleta hizo vitu zote zenye zilibaki, mzee pia anarudi penye alikuwa. Madhe akuwe na Joseph wake.
Ĩni.
Oh.
Na daktari, sijajua, I was planning for either a court wedding or a white wedding.
Ya madhe lazima tutengeneze harusi.
Yangu, sio ya madhe.
Ndio ya madhe.
Yangu.
Yenu unataka kuifanya ndio uende ama unataka kwenda kwanza?
I was thinking of that because nikienda lazima nitakuwa 5 years before nirudi.
Sasa unataka kutengeneza harusi kwanza ndio uende.
If possible.
Hakuna shida, mimi nitakutengenezea kila kitu.
But daktari, si inafaa kukuwa court now that I'm pregnant.
Unajua kwa ndoa mkishaelewana nyinyi wawili, hata nani akuje, hata mama mwenye akuje, hakuna mwenye anaweza haribu.
Oh.
Bora mshaelewana.
Yeah.
Bwana alishakubali kuchukua mimba kama mtoto wake, na hiyo siri ni yenyu wawili. Unajua isikuwe sasa ukishazaa mtoto umchukie mtoto, ama wewe tena uanze kumwambia mtoto huyu si babako. Unaona? Sasa kila kitu itakuwa tu sawa. Tengenezeni harusi, mimi nitawaombea.
Asante.
Kila kitu kiwe sawa. Kama unaenda majuu urudi, kama mshafanya harusi yenu, mmerudi huko, sasa kila kitu itakuwa ni sawa. Ama bado uko na maneno mengine tena after that?
Mambo, okay, unajua ndio pia process ya marriage work. Initially tulikuwa tume
Kwanza nataka nifanye hivi. Nataka nikusaidie tomorrow.
Yeah.
Uende kwa kina bibi.
Okay.
Yes. Wewe upigie wazazi, mwambie mzee anakuja kesho.
Yeah, by the way.
Mwambie mzee anakuja kesho.
Because tangu nirudi sijawasikia.
Yeah, mwambie mzee anakuja kesho. Anakuja mkae chini. Ndio sasa ukifanya everything kwa sasa bibi, sasa ushachukua bibi, kesho unaenda tu unakaa na wazazi chini, unamwambia mimi sasa napanga date fulani fulani, na mimi hiyo siku nitakuwa.
Sawa sawa. Yeah.
Oh,
Mimi lazima nikue.
Yeah.
Mimi lazima nikue na tena mimi lazima nitoe ng'ombe kama 4.
ah.
Wow.
Na mbuzi 3.
Wow. Wow.
Ah, good.
Oh, thank you.
That is good.
Yes.
Thank you.
Bibi tinayo, bibi ninayo, bibi.
Mtoto yangu.
Sema amen.
Amen.
Yes. Unajua hey, amen.
Hallelujah.
Kila kitu kishaweka Mungu mbele, kila kitu inaenda sawa.
Amen, amen,
Amen.
Yes.
amen.
Sasa kesho enda upige, kurudi kwa nyumba, pigia wazazi. Kesho by saa 8 enda home.
Na daktari, unajua sasa mimi wacha tu ni release mambo yenye iko kwa moyo wangu.
Yes.
Nilikuwa natamani sana kutoka kitambo. Once nimetengeneza pesa kidogo, naweza tamani sana kuwa mwanasiasa. Naweza tamani nianzie kwa MCA, nikiendelea nikiendelea nikiendelea, kwa sababu what are we living for kama hatuwezi acha legacy hata kwa our unborn children?
Unataka kuwa hiyo nayo ni ukweli.
Yeah.
Sasa unajua unataka urudi majuu kwanza ndio ufanye ama?
Ndio mpaka 2032. If ni kitu inawezekana, naweza tafuta hata kama ni kuchukua loan, mambo kadha kadhaa hapa kule, alafu nione venye naweza fanya.
Wewe nitafanya hivi. Rudi majuu.
Yeah.
Ka 5 years. Rudi piga campaign. Ukirudi tu hivi, siku yenye unarudi, piga Rizy P. Tafuta Rizy P, mwambie nimerudi na kitu sasa imefanya nimerudi ni maneno ya siasa. Nataka daktari akuja nitengenezee mambo yangu iende ikue poa.
Yeah.
Siku yenye umerudi hivi, enda urudi. Na hata miaka 5 naona kama ni mingi sana. Sasa nikupee miaka 5 naona kama ni mingi sana.
I think ni important akuwe kwanza kwa investments. We should basically base on.
Unajua kwa saizi mzee ako na kampuni.
Oh, I'm not aware.
Yes. Kampuni alikuwa nayo. Ana kampuni.
Maybe are you aware of that?
Kampuni iko.
I was told these are the among the things that we've not actually been able to talk about.
Yeah.
Yeah.
Kampuni iko.
Wow, I'm surprised.
Yes, kampuni iko na kampuni inaleta pesa.
Na nitakuwa nikiangalia ukienda.
Magari iko yenye inakimbia kwa barabara. Magari 3 inakimbia kwa barabara. Sasa ukirudi huko, nataka tu urudi huko kama unakaa mingi sana, kaa tu around 1 year. Hizi pesa zote nataka kuweka kwa account moja. Na nizifunge huko, zikitoka huko zinaingia huko na nazifunga huko. Wewe ukirudi na za huko weka, anza kupiga siasa. Utakuwa mwenye siasa. Lakini kitu fanya ya kwanza ukirudi tafuta Rizy P.
Okay, Daktari, we are so grateful. Thanks to the Almighty too, for the far he has brought us. Nashukuru kwa mother, at least mother for finally umepata the love of your life. You should have trusted nikikwambia you're pretty, mama.
Yes.
You should have waited.
Yeah, I am. I am.
Yeah, Daktari, we are so grateful as a family of David. Baby, thank you for accepting me back, for loving me like nothing happened.
It's okay.
Yeah, Mom, asante pia kwa
Unajua David ni mtu mzuri.
Welcome.
kunikubali.
Welcome.
Daktari, we take you as a parent. We trust everything you tell us. Thanks to Rizy pia. Tunashukuru everything. We don't take all that for granted. Yeah, and it was such a pleasure meeting new people.
Unajua yes, ndio maana sisi tunasaidia watu.
Yeah, we are honored.
Na ambaye atusaidia hata kama hata kuwe uko wapi tutakusaidia. Already ushatafuta Rizy P. Ingia tu kwa YouTube tafuta tu Rizy P. Ukishamtafuta tutakusaidia. Hata kuwe uko wapi.
Sasa daktari, mimi huyo Joseph akikuja, uwe ukimwangalia.
Yes.
Uwe ukimwangalia, hapana kuangalia mwanamke mwingine.
Mama in love. Mama ko already in love. Mom, gojea. Hold down your horses.
Usikubali sasa angalie mtu mwingine niibiwe tena vile huyo nimeibiwa.
Na daktari,
Huyo hawezi ibiwa, huyo sasa ni wako.
ulisema the last time tulikuwa kwa ile shamba tukiwa na Jefferson, ulisema before nianzishe any project inafaa ikuwe sanctified. I don't know what that was all about. So sijajua ni lini tunafaa kurudi kwa hiyo shamba tukaifanyia SG sanctification and all that. Kwa sababu I was thinking there was a guy, there was a contractor mwenye alifaa kuanzisha kazi hapo almost end of this month.
Unataka
Yeah, almost the last week of this month kazi inafaa iwe imeanza, niache ikiendelea.
Sasa hiyo kazi naweza kufanyia kesho. Unajua mimi vitu zangu napenda nipeleke haraka.
Yeah. Okay.
Hiyo hata kama hata nikue wapi naweza kufanyia popote mimi niko.
Yeah.
Yes. Mimi naweza kufanyia tu, bora nikupigie simu nikwambie Devi, shamba yako iko sawa unaweza enda.
Yeah.
Yes. Tunaona kama ule dem nilimfanyia, nilimgeuza mwendazimu kama alikuwa ushago.
Yeah.
Aliona alienda kujificha.
Yeah.
Sasa hata wewe maneno ya shamba nitakutengenezea kama niko hata home.
Okay.
Nitakutengenezea. Sasa kesho jioni wewe anza mambo zako. Kesho ni Thursday. Kesho ni Thursday.
Yeah.
Yeah, kesho ni Thursday.
On Friday unaweza anza fanya mambo yako.
Okay.
Yes, takuwa kila kitu iko sawa. Kwa saizi bado usiende kufanya everything. Yes.
So daktari, kesho umeniambia nikitoka hapa nipigie mom, that's
Wewe ukitoka hapa pigia mama. Mzee anakuja home.
Mzee anakuja home kesho.
But hata kuwa kizingizo kwa huyu mwingine.
Huyo ni mtu mzuri. Mimi nakutafutia mtu mzuri. Siwezi kutafutia ule kitu mtu ambaye atakuja kusumbua madhe. Na pia sio ule mtu ambaye amekuja kunyemelea mali ya madhe.
Hapo tuangalie sana.
Ule mtu ambaye yeye pia ako na pesa yake. Ako na pesa yake, lakini kwa ako na pesa yake ako sawa. Si ati utang'ang'ania na mtu ati huyu hapana. Yes, ni ule mtu ambaye juu ni alikuwa ni mtu mwenye ameokoka.
Mtu kushida kinikopa na alipi.
Ni mtu mwenye ameokoka.
Good.
Mimi nakutafutia mtu wa Mungu, si mtu wa kunywa pombe mama.
Huyo.